Kumbuka kusubscribe na kushare.
Sasa tuje sasa kwenye practical ambapo sasa tunakwenda sasa kuangalia sasa jinsi gani sasa unaweza ukatumia sasa. Kwa mfano unapoifungua Consensus, kama unavyoifungua Consensus unakutana na unaiandika pale consensus.app, itafunguka website kama hivi. Na ukiangalia hapa ni mahali ambapo unaweza kuandika maswali yako. Hapa ndio query question, unaweza kwa query questions zako uka chat ukaandika swali lako lolote unalotaka kulifanya. Baada ya kuandika hapa kuna option ya kufanyeje, ya kuchange zile unazotaka kuzifanya, kwa maana kwamba kuna option nyingi za kuchange pale type of searches unazozitaka. Unataka searches ya aina gani? Umeelewa? Kwa maana kwamba ziko searches za aina nyingi, kwa maana kwamba kuna pro ambayo ni paper 50, kuna quick ambayo ni paper 10 tu. Unaona bana? Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini ukiangalia hapa mwishoni hapo unakuta kuna filter. Hii filter inasaidia sasa kucustomize kulingana na mahitaji yako. Kwa mfano, unaweza uka set publication year, kwa maana kwamba ukasema for the past 2 years, for the past 10 years, for the past 5 years, au ukaandika moja kwa moja kwamba nataka majibu yatakayotoka paper ziwe kuanzia 2010 mpaka sasa hivi, au unataka iweje. Lakini vile vile hapa unaweza ukachagua unataka paper za aina gani, Q1, Q2, Q3, Q4. Kwa maana kwamba huwa tunapenda kuchagua Q1, Q2, Q3 kwa sababu gani? Tunaamini kwamba journal zile za Q1, za Q2 peer review ni rigorous, kwa maana kwamba ni very strict. Kwa hiyo matokeo yake, result tunazokwenda kuzipata, unapata results ambazo kidogo ni nzuri na ambazo zinakuwa ni relevant, ambao unaweza kupata chochote. Kwa hiyo unaweza kukuta unachagua, lakini mimi wana comment tu, ukiacha tu hivi Q1 mpaka Q4 inatosha, kwa sababu Q1 mpaka Q4 sio mbaya, sio mbaya. Kwa hiyo unaweza ukacheki ukaangalia, na unavyo nalo manake papers zinakuwa zinapungua kwa sababu papers zingine zinakuwa hazipo. Lakini vile vile unaweza uka specify unataka citations at least ngapi, kwa maana kwamba unataka kuandika katika utakachokuwa unakifanya nataka at least citations kiasi fulani. Lakini vile vile unaweza uka exclude preprint ambazo hizi ni paper ambazo bado hazijakuwa published au zimekuwa published, ziko kwenye review process bado hazijakuwa accepted. Kwa hiyo unaweza ukafanyaje ukazi exclude hapo. Unaona bana? Unaona bana? Alafu kuna unaweza ukachagua ukasema mimi nataka paper ambazo ni open access ambazo unaweza kuzipata PDF zake, unaweza ukaklik hapo. Lakini vile vile unaweza ukaenda further ukachagua methodology. Unataka hizo paper zenye methodology zipi? Meta analysis, systematic review, unaweza ukachagua wewe mwenyewe kulingana na case study, animal study, unaweza ukachagua mwenyewe kulingana na mahitaji yako na field ambayo upo. Naona? Na vile vile unaweza ukaenda hapo kwenye nani, kwenye methodology hapa kuna sample size, kuna durations na kuna mambo mengi ambayo kulingana na field ambayo upo zinaweza zikawa zinaenda zinabadilikana. Baada ya hapo kuna field of study, unaweza ukachagua. Kwa mfano mtu wewe unataka ibase sana ichague paper au journals ambazo ziko kwenye agriculture tu au ziko kwenye art na vitu kama. Kwa hiyo unaweza ukachagua kulingana na field of study unayotaka kuiandika pale. Lakini vile vile unaweza ukachagua, kwa mfano unataka kufanya research, unataka paper tu ambazo zimetoka Tanzania au ambazo zinahusu Tanzania. Unaweza ukachagua countries hapo, kwa sababu nataka nifanye research kuhusu Tanzania, nataka niangalie paper kama kuna paper ambazo zimeelezea nchi ya Tanzania. Kwa hiyo unaweza ukachagua hapo kwa kuexact, kwa kuchagua kwamba okay bana, nataka paper ambazo zimeongelea labda topic hii ambazo zimeongelea Tanzania wapi, ukachagua. Kwa hiyo ni mojawapo ya feature nzuri sana. Sasa tukianza kwenye swali letu, nilikuwa nimesha run yale maswali ambayo nimeweka kwenye slide. Kwa mfano swali lililouliza mimi la kwanza la does intermediate fasting improve weight loss in adult, swali nilikuwa nimeuliza. Nilitumia Pro ambayo imechukua sources ngapi? Sources 20. Hapa ndo unakuja kuona consensus meter hii ambayo imeandika pale. Katika paper zetu ambazo tumesearch, katika paper 10 na katika paper zote hizo search, katika paper 20, unaona bana? Katika paper 20, si ndio bana? Paper 16 zimesema nini? Zimesema ndio. Unaona bana? Ambayo ni 84% na paper tatu zimesema tofauti. Na hapa unakuja kuona maelezo kwamba how effective intermittent fasting in weight loss, inaeleza pale point ya kwanza, point ya pili, point ya tatu na evidences, papers, paper, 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 paper. Na uzuri wa hii kwa maana kwamba ukiklik hapo ukienda kwenye PDF moja kwa moja inakupeleka kwenye exactly paper hiyo ambayo imeandikwa hiyo kitu, kwa maana kwamba inakusaidia wewe tofauti na linki zingine, kwa mfano kama ChatGPT ama journals na AI tools zingine ambazo zinakuwa saa nyingine zinafanyeje, Zinashindwa ku review. Kwa hiyo maana yake moja kwa moja hii inakichukua hapa moja kwa moja inakupeleka kwenye nini? Inakupeleka kwenye exactly ile paper ambapo inapatikana, unaweza ukaifanyeje, ukaireview, ukaangalia, ukaona kitu unachokwenda kufanya. Unaona bana? Kwa hiyo ndo unakwenda kuangalia kwamba okay, hii ni journal ya diabetes, obesity and metabolism, unakuta paper, kumbe hii hapa paper iko hapa. Kwa hiyo unaweza ukaiview ile paper yako, ukaiangalia, ukafanya kitu kama hiko, na imeandikwa na watu wengi ya 2024. Kwa hiyo moja kwa moja ndio uzuri. Kwa hiyo nani zote zinazokuwepo hapa zinakuwa zina nini? Zina citation, na unaweza kuangalia ukaclick ukajua exactly kwamba inakwenda kitu kama hiko. Unaona ba? Na hapo sasa inakuja kukuelezea claims zote na evidence zake. Claim ambayo imefanywa na strong, na kama ina strong evidence inaweka strong, lakini kama claim haina strong evidence inakuwa inaweka weak, alafu inaeleza na paper na kwa nini hiyo paper inaonekana ni claim. Kwa hiyo claim hii na evidences zake na reasoning na papers ambazo ni citations na conclusion inaweza kwenda kitu kama hivyo. Lakini vile vile unaweza ukaangalia hapa, kwa mfano ukafanya follow up question. Kwa mfano hapa nikasema kwamba "Give me some argument." Kuna watu wangapi walisema hapana? Ehe. Umeona? Kwa hiyo kwa maana hapa naweza nikaendeleza nikauliza swali lingine la ziada kutokana na hiyo hiyo topic ilikuwa inaendelea, nikaendelea kuuliza kitu kingine cha ziada, nikasema kwamba okay, hapa nimeona asilimia 16 wamesema no, lakini naweza nikaendelea mbele zaidi nikauliza, ikanakwambia kwamba argument of the research that do not support intermittent fasting as a better weight loss. Argument ni zipi? Unakuja kuona kwamba hiyo hapo, unaona bana. Wait, na ambaye amesema ni research hii hapa, research hii hapa. Na ukiangalia research unakuta kuna research ambayo unakuja kuna research ambayo ni latest ya 2022, hii 2023, hii 2022. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba unaweza kuangalia ukafanya follow up. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa unapokuja kutoa jibu lako unakuwa unatoa jibu lako ambalo limekamilika. Na kizuri zaidi ni kwamba unaweza ukafanyeje? Ukacopy text, uka-export, uka-copy citation, uka-export as a PDF ambayo ukaweza kuichukua na kuangalia. Lakini vile vile unaweza ukaangalia references, ikakutulia references ambazo imezitumia na ukazifanyeje na ukaziangalia hizo references. Kwa mfano ziko upande huku, ukazitoa hizi reference ukaziangalia na ukaziview, ukaangalia exactly kwamba okay, ni zenyewe ama sio zenyewe. Kwa hiyo vile vile ndio hiyo swali la kwanza ambalo tumelijibu la yes or no. Lakini swala lingine ambalo tulikuwa tumeliangalia pale ni la broad ile la kufanya topic exploration, ambayo ndio hilo lilikuwa nasema summarize the main themes, debates and unresolved question in the literature and cyber threat intelligence knowledge graphs. Kwa hiyo tumepata ile meta yetu imefanya introduction, lakini vile vile imetuelezea methods, umeona? Imeelezea na jinsi ilivyofanya, imekusanya paper ambazo zilikuwa ni 1000 na ngapi, ikaziscreen zikaja kuwa 400 na kidogo, ikazichagua ambazo zilikuwa na eligibility 445, ikazi include paper 50, ikaendelea na vitu kama. Kwa hiyo results zake inakuja kuelezea hapa. Unaona, results zote unazipata hapa. Lakini vile vile ukuja kuangalia pale unakuja kuona kwenye discussion inakuelezea claims zote na evidence strengths, reasoning na paper ambazo zina support kila claim ambayo imeelezewa pale. Na mwisho wa siku hapa tulikuwa tunataka kupata gaps, umekuta kwamba imetuletea na gaps ambazo unaziona hapa kwamba katika hiyo topic gaps ni hizi hapa, hapa kuna hiki, hapa kuna hiki, hapa kuna hiki, hapa kuna hiki. Lakini vile vile unaweza ukaendelea na imekwambia kwamba open research questions inakupatia hapa chini. Open research questions. No. How can LLM be further integrated with CTE? Naona bana. Cyber threat intelligence knowledge graphs. Naona bana. Kwa hiyo unaweza ukakuta kwamba kuna maswali hapa mwishoni kwamba open questions ambazo zipo ambazo zimeziona mpaka sasa hivi, so open questions. Kwa hiyo unaweza ukaendelea kuuliza au ukaendelea kujifunza. Umeelewa? Kwa hiyo unaendelea kitu kama hiko hapa. Lakini tofauti nyingine, swali lingine ambalo lilikuwa tumelieleza ambalo ni la muhimu sana ni hili la comparison. Unaona bana? How CNN based segmentation compare with transformer based segmentation in medical imaging. Kwa hiyo imetupatia table ambayo imetuelezea performance use cases, ambayo imetuelezea aspect, imezilinganisha zile methods zote mbili na imeweka citation, imezielezea tofauti accuracy, imeelezea kwenye global context and long range depths. Unaona bana? Local details and small structure, imezielezea pale kwamba zinatofautiana kiasi gani. Kwa hiyo hii inaweza kukusaidia hata kama unataka kutengeneza Jedwali, unataka kutengeneza table kwenye paper yako au unataka kufanya kitu fulani. Kwa hiyo hii inaweza ikakusaidia kwenye kufanya shughuli kama hizo hapo. Tukiachana na hilo swala, tunakuja kwenye swala lingine ambalo ni nini? Ni hili hapa la kupata exact, unataka kupata research gaps kwenye eneo fulani. Kwa mfano nimesema kwamba what are the research gaps exist in explainable AI for healthcare diagnosis. Kwa hiyo ukiangalia imefanya research, imeangalia, unaona bana, imeeleza process jinsi ilivyoifanya na nini, imeeleza results, lakini vile vile ninachokitaka mimi imeeleza claims za msingi, lakini kitu cha muhimu ninachokitaka ni hizi gaps, kwa maana kwamba gaps ziko hapa, unaona kabisa kwamba kuna research gaps za kutosha, unaona bana, kwenye hii area kuna research gaps nyingi ambazo zipo ambapo unaweza kufanya kitu kama hiko hapa, unaona bana. Na swala la mwisho ambalo tulikuwa tunaliongelea ni swala la what are the main factor influencing adoption and development. Kwa hiyo maana kwamba unataka kutafuta factors, wanataka kufanya review, umeelewa? Kwa hiyo inaweza ikakusaidia ikakuelezea pale factors, kwa mfano kama unavyoziona zitakuja hapa, zimeelezwa kila factors. Umeona bana? Umeona factors hapa na claims zake na conclusion na research gaps kama hivyo hapo. Kwa hiyo na sikutaka nipotezee sana muda, kwa hiyo nadhani tumeelewana. Sasa naweza nikapokea maswali kama kuna mtu yoyote ambaye ana swali tukaweza kusort hapa. Nadhani tumeelewana. Okay, nimeona nani? Nani anaitwa Hilary? Hilary.
Doctor,
Naam.
samahani, naomba urudie hapo namna unavyoweza ukapata nani table ya kuweka kwenye research paper.
Okay, hii hapa. Si umeona? Kwa mfano hapa si unaweza wewe ukatoa, wewe unafanya uko kwenye research area gani unafanya?
Ah. Nafanya animal breeding.
Sasa nipatie research ambayo ina compare vitu viwili, labda unaweza ukaniambia labda tofauti ya breeding, kwa sababu mimi sio mtaalamu wa animal breeding, naweza nikasaidia hapo tujue kwamba kitu gani ambacho nachoweza kufanya.
Mfano na tunasema labda embryo selection in a small and large ruminant.
Okay, what is the difference between difference in embryo
Selection
selection between
in small and large ruminant
small and
and large ruminants.
Ruminant. Si nikaweka ruminant kwa sababu najua ile ruminant animal. Hii nimeandika sahihi kama unaiangalia ruminant inaandikwa hivyo. Eh?
R R R.
Ah, okay, ni R hapa. Ruminant ndio hivyo.
Eh.
Ngoja sasa tu search hapo. Unaona? Kwa hiyo inaweza katusaidia hapo. Kwa hiyo ina maana kwamba inachokifanya ita search. Kwa hiyo unapokuwa unaeleza tofauti ya kwamba unataka kulitafutia swali la difference between two factors, imejibu tu haraka haraka. Okay. Ngoja ni imejibu haraka haraka kutumia sources, ngoja niongeze kidogo. Okay. Ah, okay. Can you give me a table of the difference? Nimetumia sana nadhani ile option yangu ya ku search papers imekuwa nani, lakini nadhani nilichagua quick, sikuchagua deep, kwa hiyo imechukua muda. Nilichagua hiyo ili angalau tupate nani tofauti, tupate jibu haraka haraka kwa sababu kuna option ambayo unaweza ukachagua quick ambayo ina summarize 10 papers alafu ukachagua ni tofauti na imeenda. Ngoja tuone inatuletea hiyo. Unaona kwa mfano inaleta hapo table hiyo ambayo ni tofauti, unaona ambayo unaona hapo imeweka aspect, unaona bwana, summaries, small ruminant sheep, goat, large ruminant cattle, unaona bwana, embryo production, occult reaction, creation, reproductive challenges, embryo selection, genomic selection, mambo yenu haya. Kwa hiyo inaeleza tofauti ya hivyo vitu katika station. Nadhani swali lako limekaa sawa hapo. Umepata jibu na kwenda kitu kama hiko.
Yeah, dokta, nimekuelewa. Sorry, mfano hizi differences hizi unaweza ukazipatia citation zake kwamba hii hapa hii difference ilitolewa na paper fulani.
Naam.
Okay, so inawezekana. Kwa mfano nikaongeza hapa nikasema nataka 20 papers kwa sababu nilikuwa nimechagua, nichague deep hii hapa, itachukua muda mrefu. Can you give citations to all difference identified in the table that shows. Unaona nimeongeza citations hapa, nimeongeza citation, itachukua muda kidogo, lakini nasema hapa inataka iniwekee citations sasa. Can you give citations? Kwa hiyo hii, oh, to all differences identified. Kwa hiyo nikiweka hapo moja kwa moja nimechagua sasa hivi deep, kwa sababu kuna option ya quick, kuna pro, alafu kuna deep. Sasa tuchukue hii, itachukua muda kidogo. Itachukua muda kidogo, ngoja tusubiri iende iload, alafu tutaona inachokifanya hapo, alafu tutapata jibu. Kwa maana kwamba itakavyokuwa ina load itatuletea sasa hiyo option, kwa maana kwamba hii kwa sababu ni more papers nimechagua iwe paper ni nyingi kidogo, kwa hiyo itachukua ka muda kidogo. Kwa hiyo tunaweza tukapata nani, tukapata maswali na majibu ya hiyo kitu.